Hata tarji'u ila dinikum, mtakuwa madhalili mpaka mrudi katika dini. Na hawa ndio wanaotia sisi unyonge. Unyonge unapatikana kwa watu hawa. Kila wakitakiwa kurudi katika dini hawako tayari. Kila wanavyoelezwa ilmu ya haki hawako tayari. Wana mashehe zao, mashehe ubwabwa wako, mashehe zao, mashehe wa birthday, mashehe wanaimba nyimbo wako. Wakati kina mzee Yusufu wasiimbe na nyewe mwaimba. Na bana pua huku na vinanda. Mmeelewa mjaelewa? Hapo itakuwa mjaelewa. Ya maneno mtakuwa mjaelewa. Wengine wanafuatilia kwa wameelewa. Hata tarji'u ila dinikum. Mfanye ibada kwa mafunzo ya dini. Biashara zetu, miamala yetu ni kwa mafunzo ya dini. Turudi katika dini. Dini ndio iwe maisha yetu. Mfano nadharia ya mwanamke. Mnajua kwamba sisi Bwana Mtume ametuambia fitna ya mwanzo ya Bani Israili imetokana na wanawake. Ittaqud dunya wattaqun nisa. Ogopeni dunia. Nini maana ya kuogopa dunia? Tunazungumza. Ukipapia dunia na kuifanya kipaumbele dunia, dunia itawaangamiza. Lakini pia ogopeni wanawake, kuweni makini kuishi na wanawake. Fitna ya mwanzo ya Bani Israili imetokana na wanawake. Hao jamaa waliposoma vizuri mustashiriqun wakaja na nadharia ya mwanamke kutoka katika mpango wa millennium. Mwanamke sasa, mwanamke anaweza akiwezeshwa, na kuna maana kwamba kila nyuma ya kila maendeleo kuna mwanamke. Mwongo mkubwa huu, ni msemo tu, sio kwamba ni kaida mutarida kwamba eti kila maendeleo pana mwanamke. Lakini nini maana yako? Umekusudia nini kusema hivi? Umekusudia mwanamke mama alomzaa huyo aliyofanya maendeleo? Sio lengo lao. Lengo lao ni kumfanya mwanamke atoke nyumbani, mwanamke aingie barabarani, mwanamke aingie pwani, mwanamke aingie sokoni, mwanamke awe ni fundi umeme na yuko juu ya guzo, mwanamke naye akabebe zege. Ndio lengo lao. Mwanamke atoke, mwanamke naye apande kwenye majukwaa ya siasa, mwanamke aingie naye katika viti bungeni, awe naye eti anatunga sheria. Mwanamke akakae pale tunge sheria sisi wanaume. Ndio lengo lenu. Wenyewe wenye wake mnajua bwana, mwanamke wezo kuna jambo ya anaona hawa kweli akili zao fupi. Hivi vya kweli mume wangu. Na qisati aqlin wa dini, Mtume amesema. Mipango ikasimamiwa, tukasomeshwa maskuli. Na tazama colonial education. Wakaja na mpango wanawake kuwaweka chumba kimoja na wanaume. Isitoshe dawati moja. Watu wamevurugwa hapo. Toto na dada zetu wanatoka na vijishati na visketi huko kabla ya maandamano ya hijabu. Watu wenda tu mashule. Kwani mlilazimishwa? Kwa wanawake wakatolewa majumbani, wanawake wakatolewa haya. Leo kuna mwanamke ataogopa pana wanaume hapa kwamba bana pale sipiti, pana wanaume wako ni wachache, lakini wote wametolewa haya. Shule kule kuna mipango maalum, kuna morning talk, kuna mambo ya debate, opposers and proposers. Mtoto wa kike ana hivi, siku hizi wana mambo ya panel na presentation mavyuoni huko, akitoka uso wote kama kauzu. Unajua kauzu dagari? Wazee wetu bwana ana maneno sio kisia yule bwana hana haya kama kauzu. Maana kauzu liko ndani ya mchuzi kila kutazama. Ndio maana amekosa haya. Ndio asipokuwa na haya aweza kukodolea jicho kwa sababu kashazoea anasimama mbele ya lecturer anafanya presentation ya mada fulani. Kashazoea wanaume kuzungumza mbele yake. Kwa huko atakuwa na haya gani huko tena? Huko ataogopa mwanaume ukisimama naye barabarani wakazungumza? Hawezi kuogopa. Mama zetu hawakuwa na maisha haya. Lakini elimu hizi mwanamke sasa akatoka. Sasa hivi tumekuwa sisi tuishi na wajasiriamali. Kila mwanamke ataka maendeleo naye achume. Na wanatuwazia sie kufa, tunajua za kuwa na mume, mume akafa. Wewe waza kufa mume tu, wewe huwezi utatangulia wewe.
Na sisi wengine nao tukenda kama mlivyosema asubuhi, tukabadilishwa pia, tukawa sasa twataka wanawake wasiokuwa magolikipa. Tumeibeba nadharia potovu. Nadharia sahihi ya Uislamu, mwanamke ni kubakia nyumbani, waqarna fi buyutikum. Almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Kwa uchi watakiwa ubakie nyumbani, ustiriwe, uhifadhiwe. Akitoka Bwana Mtume anasema shetani anamwandama mwanamke ili ampoteze na apoteze watu. Uko na sisi tukenda bwana, wajua yeye mke akishakuwa kidogo naye hivi na kadha, unajua ukiwa na mke ndio anasema sasa nyinyi kama mtake magolikipa mtapata mabeki. Na ndio mnaona mnapochezea buti. Kwa sababu golikipa ndio mzuri, si aletewa adaka. Lakini sasa mmekwenda mmetengenezewa kwamba sitaki mwanamke goalkeeper, basi mtaka mwanamke ana shughuli zake. Sasa shughuli utasaidiwa na shughuli nyingine, ndio maana ndoa zafa. Huwa kazini ana mtu wake mwingine akusaidia na shughuli nyingine. Sasa anakusaidiwa maisha na mengine pia wasaidiwa shekhe. Mkeo usienda Dubai wewe, Dubai alala wapi? Kwenye ndege ya safiri na nani? Uko madukani enda na nani? Asaidiwa na nani? Umekaa tu akashauri Dubai, yuko pale Kariakoo anauza mabaibui, ana mikoba na nini. Mara gari ya mke ndo umechukua umepanda mzee umwaga gosho, ona raha. Baradhuli wewe. Utasaidiwa shughuli nyingine bwana, jikaze. Wale mnaosema ambao sio magolikipa hao ndio wake na ndio heshima ya nyumbani. Mwanamke Allah akikupa nguvu na ukajua wanaume wako ukaweza kumsimamia ukahudumia, ana heshima na wewe. Ndio maana wazee wetu, mama zetu walikuwa na heshima na baba zetu. Baba ndo anatoka asubuhi na mkoba, anakwenda sokoni, anakwenda pwani, naleta chakula hichi, kitoweo hichi. Mama asante mume wangu, wallah mume wangu. Sasa leo usisaidiwa kutafuna, naomba hotpot ilipo anapakua hapo. Kwa sababu hicho chakula chenyewe wewe wala hujaleta. Ile uloacha, yule uloacha wewe ni ya kununua mchele na nyama ulizwa. Wewe hujiambii tena, mwanamke anakuambia hujiambii hiyo nyama imetoka wapi? 10,000 yako ndio unaweza kupata mchele na nyama. Singine pia unaambiwa, sema sasa wewe baradhuli, umeutaka ubaradhuli habibi. Turudi katika dini yetu, tuko tayari, angalia. Na wallahi twasema sisi, lakini hali ni mbaya sana. Hivi kweli haya mazungumzo kuna watu wakiyasikia, ni watu wangapi wanaoamini kwamba huyu ustadhi anazungumza haki na huu ndio ukweli? Labda mtu ambaye kashachukuliwa mkewe kwa atakubali, sio kwa sababu ya dini, hizi aya na hadithi. Wajua kweli bwana. Bwana haya mambo bwana yana madhara, au mzee asema kweli haya mambo yana madhara haya. Mimi bwana mke nimemkosa hivi hivi. Sasa hizi ni aya na hadithi, ndio madhara mnayaona sasa. Wake hawashikiki majumbani. Wajua mimi, wajua nikifanya biashara hii kila siku waongwa mtaji, wajua nyumbani nisaidie ndugu zangu. Wewe ndio una wajibu wa kusaidia ndugu, huu ni wajibu wa wanaume. Lakini maradhi yashakuwa ni maambukizi haya. Mkeo yeye ndo asaidie watu huko. Wajua ndugu zangu na wanahitajia sasa, wajua unatoniachia kitoshi, inabidi na mimi nihangaike. Sio kazi yako. Mtume alihukumu baina Ali na Fatima, akamwambia Fatima kazi zako za ndani na Ali kazi zake za wapi? Mwanamke kazi zake za ndani, kuihudumia nyumba. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, mwanamke ndio mchungaji anatazama nyumba ya nani? Ya mume. Kwa hiyo turudi katika dini, kwenye nadharia kama ya mwanamke. Twende katika nadharia ya uongozi. Je, sisi hatuna siasa ya Kiislamu? Mbona tumeacha dini? Demokrasia sio ni siasa yetu? Yaani tumefikia kwamba kuna watu wanaona kama vile hakuna siasa tu sharia islamia ya kutuongoza katika maisha, tukawa na watawala, tukawa na mifumo mbalimbali ya maendeleo. Uislamu kila kitu umefundisha. Tukaturudi katika dini sasa. Kwa wewe ukisimama katika jukwaa la siasa demokrasia, waita watu kwa demokrasia, wewe waita watu katika udhalili, kwa sababu hiyo sio dini. Hata tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye nini? Kwenye dini yenu.
Sisi hatuna dini ya demokrasia kwamba sheria zitungwe na watu. Sheria zatungwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kanuni mbalimbali zinaweza kuwekwa, lakini kwa mujibu wa wahi na masalihi al-amma, kwa kuchungwa masalihi na kuchungwa mafasidi. Sasa mnaonaje Waislamu wangapi wameipapia demokrasia? Nilizungumza asubuhi hapa. Na tutoa mifano si kwa jamii za Kiislamu. Nyinyi ni Waislamu, mna dini, mna dini yenu, dini yenu ni kamili. Mtume wenu alikuwa ni mtawala, mtume wenu alikuwa na jeshi, mtume wenu alikuwa anakata wizi mikono. Hayo ni makosa ya kijinai, yana penalty zake. Uislamu, mwizi akiiba ikitimia masharti yake kuna adhabu yake, mlevi kuna adhabu yake, mzinifu kuna adhabu yake. Ndio makosa ya jinai hayo, na kuna makosa ya madai pia. Kwa Uislamu ni dini kamili. Albayinatu ala almudda'i ni qaida na ni hadithi. Bayina ni kwa mtu alileta madai, leta ushahidi. Ndio maana wewe ukaenda ukashtaki watakuwa ulete mashahidi. Huu ni Uislamu ushafundisha siku nyingi. Bwana, mimi huyu kaniibia, lete bayina kwamba hichi kitu ni chako. Haya mambo yote yashafundishwa katika dini. Bali leo kuna Waislamu watokea mtu ndoa yao wamefunga kidini, lakini enda dai talaka mahakamani, enda dai mali mahakamani, mimi nimechuma naye huyu. Umechuma naye kivipi? Kisa uliolewa tu. Ukiwa mke tu na wewe wachuma, wewe si umechumiwa? Ndio maana unaona wanawake waliokosa dini, la ilaha illa Allah, wasumbufu sana. Ndio maana Bwana Mtume sallam ametueleza wengi alioona motoni ni kina nani? Wanawake. Katika mambo yaliyosababisha waingie motoni ni kutokuwa na shukurani na yale waliofanyiwa na waume. Sheikh, waweza kuishi na mwanamke ni mkeo miaka 10, umemlisha, umemvalisha, umemsaidia yeye, aliumwa, inawezekana ulisaidia babake, ulisaidia mamake, ulisaidia familia yake, kwa sababu mnapooana mnakuwa mmeunga udugu. Yule ni mkweo, unasafiri, unakwenda, unafanya. Lakini inaweza tokea jambo kidogo tu, kawe ni adui namba moja, na akakupeleka mahakamani na akakutia stress, ukapata na stroke. Hakuna watu wamepata stroke. Mtu kaitafuta nyumba miaka 20, kajenga kibanda, mwanamke anakwenda mahakamani, inagaiwa nusu kwa nusu, inauzwa, jamaa anaanza maisha ya kupanga na shilingi milioni 5, milioni 10, hawezi kununua hata uwanja, nyumba imeuzwa milioni 20, ndio mtu apata stroke. Mtu uliishi naye miaka zaidi ya 10, 15, umeyafanya makubwa ya zaidi ya nyumba, lakini yote yamesahau. Ndio kukosa dini. Walio wanakwenda mahakamani wanataka pasu kwa pasu. Sisi hatuna mirathi ya Kiislamu. Kwa nini tuende mahakamani tukagawane katika mahakama tutafute mirathi za kitawuti? Tumeacha dini, tutabakia kuwa ni madhalili. Kwani Uislamu hatukufundisha mirathi? Uislamu haukufundisha wewe mirathi? Mirathi imefundishwa, lakini mtu anaona mirathi ya Uislamu bwana sio adilifu. Kwa sababu kule bwana, mimi nikipata milioni 1 kakaangu apata milioni 2. Wataka uende wewe sehemu ambayo wewe utapata 2 na kaka 2, sawa kwa sawa. Sasa Uislamu mirathi yake ndio adilifu. Wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Walaisa dhakaru kaluntha, mwanaume sio sana mwanamke. Au nyinyi mnasemaje? Wewe dada yangu utaolewa, kitokea riski ya kuolewa, alafu utapewa na mahari, utakodishiwa nyumba, utajengewa nyumba, utakaa kwenye nyumba, utalipiwa maji, utalipiwa umeme. Watoto mtazaa wote, lakini mume atasomesha watoto. Akiumwa unapiga simu kwa mume. Umeme ukikata hata kama ina hela yake, saa 7 ya usiku umesafiri, simu yaingia, luku. Wewe uko safarini mwezi, hata ule umeme huutumia, tumia yeye na watoto ambao umezaa naye, lakini hata kununua umeme 2000 wengine hawawezi. Basi huu usiku pia nitamwambia mamangu kesho nilikuwa na hela yangu kanunua umeme, utanirudishia usiku, niliona nitakusumbua. Saa 7 hiyo utasikia simu yaita. Luku imeisha. Joto kama nini hapa? Wewe umeenda olewa, tuzungumzia dada na kaka. Sasa mwanaume sasa, yule ndugu yako aliopata milioni 2 wewe ukapata 1, pale ana mahari, pale ana majukumu ya nyumba, ana majukumu ya kusomesha. Hivyo waona aliyoumba akampe sawa na wewe.
La ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Twende kwa mume, wewe umefiwa na mke na huyu kafiwa na mume. Aliofiwa na mume mwanamke, yawezekana kuna watu yupo katika eda huko wamsubiria. Uongo kweli? Akitoka tu kaletoa hela za mahari, aolewe, ahamishwa nyumba nyingine. Wewe ukifiwa walia mengi. Nitaanzaje mke mwingine, mahari nitaitoa wapi mimi, nitapata pi mke? Kwa pale ukilia walia una mengi, wawaza mengi. Watoto nshaachiwa hapa, je nitapata mke wa aina gani? Walia na mengi. Sasa Uislamu wasema huyu mwanaume apate kikubwa kuliko yule mke alofiwa. Huyu alofiwa na mke huyu apate kidogo cha ziada. Na yule alofiwa na mume atapata, lakini asilingane na huyu, kwa sababu huyu itabidi akatafute mke mwingine aoe. Wewe hajaolewa. Alafu ukiolewa hapo na mahari na walishwa, wavalishwa. Huyu endaoa atoa mahari, alisha, avalisha, huyu apate ziada. Ndio uadilifu wa Uislamu. Wewe kwa roho mbaya yako na kutokujua dini, wataka kakaako mkagawane sawa kwa sawa mahakamani. Mtabakia kuwa madhalili mpaka mrudi katika nini? Dini. Hata tarji'u ila dini. Kwa sisi bwana tutaendelea kusema, muda utoshe saa 3. Sasa sana muda umekwenda. Shatumia masaa sasa mawili kusema. Lakini kubwa tumeona kumbe udhaifu wa Waislamu ni kuacha nini? Dini. Na kuipenda nini? Dunia, na kuipa thamani dunia kuliko dini. Na ili tupate izza turudi katika nini? Katika dini. Maisha yetu yawe ni Uislamu. Tuidhihirishe Uislamu. Na maneno yalikuwa mazuri ya wanaochuoni, lakini muda hautotena kuyasema. Lakini kwa ujumla kudhihirisha Uislamu ni katika sababu muhimu sana ya izza. Tujipambe haia yetu. Si hivi tunavyoishi, tuishi hivi. Kuingia kama ni lodge, ukiingia airport, yana tumekwenda immigration ni hivi hivi tu, sasa pita hapa, sasa hivi hivi. Basi wengine roho ya muuma, kanzu kanzu kofia, utajua mwenyewe. Dhihirisha dini, shikamana na dini. Ndio izza hiyo. Sianze kujishtukia tena unanyoa o. Si ndio kwa mashehe mwanyoa o hivi, unajua pale na nini hivi. Acha woga shekhe. Mbona unaacha woga? Mbona unaacha dini? Sababu ya woga, kupenda dunia. Wengine pia tuwaambie nyinyi mmeajiriwa. Hakuna sheria iliyokataza kwa mwalimu usifundishe na kanzu. Wapi umekatazwa? Unasema umekatazwa. Unaogopa nini kwenda shule na kanzu yako na ndevu zako? Wako maidi master wengine wasumbufu, lakini simama tu. Mwambie nipe sekula. Na nyinyi mnajua mipango. Mko na mambo yenu mnayatetea vizuri, lakini pia wengine pia hamjiamini vizuri. Kenda kule ofisini wengine mwapenda kuvaa vile vijishati na vijisuruali. Kitoka hapa ndo hapa una kanzu vizuri umependeza tu. Ile ukikutana naye barabarani, huyu vipi huyu? Sababu kofia tena hana kanzu, nani? Abu fulani, sikujua kabisa bwana. Hawajua tena ustadhi na nini. Kwani ndio umelazimishwa basi? Kwa nini udhihirishi ile dini yako na haia yako nzuri? Turudi katika dini bwana. Tujiamini bwana. Tunaojenga majumba, kwa nini umkodishe mtu kafiri nyumba yako? Na lazima gani? Alafu kesho na kesho kutwa kwenye Pasaka na Christmas kwaya ndani ya nyumba yako. Kuna lazima gani? Dunia, upenda dunia. Taka hela tu utazami. Kwa nini una fremu umpe mtu kwenye fremu hizo mkopo? Tunakopesha kwa riba. Wewe riba unasema haramu, umesikia mawaidha, lakini anakopesha riba umempa mlango. Kwa nini? Hujarudi kwenye dini. Hujapima mambo vizuri kwa dini. Kwa nini mlango wako uweke mtu na masidi ya mziki na mafilamu ndo anauza kwenye nyumba yako, mlango ni wako, mlango umetengeneza wewe frame, lakini uweka mtu auza mziki? Kwa nini? Hujarudi katika dini, na hiyo ni sababu ya udhalili. Kwa utakuwa dhalili wewe, utakuwa madhalili wengine. Wewe una sheli, kwa nini usijiamini Muislamu? Sheli yangu nitaajiri vijana wa kiume. Kwa nini uweke watoto wa kike kwenye sheli? Kwa nini?
Mwambie wewe utakiwa ukae nyumbani, kama nina nafasi nitakupa zaka ikusaidie ukatengeneze ice cream. Wewe ni mtoto wa kike, utakiwa karna fi buyutikunna. Kama una baba una kaka ndo asimamia maisha yako. Kwa nini hujiamini? Mna mabasi, kwa nini muweke hawa makondakta wanawake? Sasa hivi ndio zahma, ukisafiri unaona kizaazaa. Mtoto wa kike amevaa vijisuruali na kadha, wanatoa huduma. Mara wanagawa vijibiskuti, mara wanagawa soda, maji. Ustaz, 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 maji haya. Sasa wengeweka tu hapa, nyamsha. Mmetushughulisha, mmeshughulisha watu. Huyo dereva za kuna dereva aendesha huko amtazama binti, kwa sababu yule kondakta yuko pale kakaa. Dereva aendesha akatuma huku jicho la mtoka. Tasababisha ajali pia, sababu ya kuacha dini. Hawa watakiwa wakae majumbani hawa watoto wa kike. Mwelewa vizuri. Mna mahoteli, kwa lazima wahudumu watu ni watoto wa kike wahudumia watu. Mtoto wa kike umeingia waamini kwamba hii hoteli ya ndugu yetu, watoto wa kike wapita hapa sasa hivi watu wanajipodoa tu. Mara utapita huku TV, mara mpira, mara kadha. Hapa vipi? Siambua salafu mwenye hoteli babu wewe. Kisikia hiyo babu wewe ujue mambo yameharibika. Turudini katika dini. Ili tupate iza, turudini katika nini? Katika dini. Kwa hii mada tunaweza zungumza mpaka kesho, ni mifano ni mingi. Watu wameacha dini. Nini? Ile ile secularism. Faslu dini anil haya. Kuitenga dini na nini? Na maisha. Kwamba dini bwana inasema maalum hapa bwana, usilete dini. Usilete udini. Hapa shule bwana kuna dini, hapa serikalini bwana, hapa kazini bwana. Msafiri kafiri. Shasikia maneno ya msafiri kafiri, yani msafiri hana dini. Yani nikakwambia kuna ahkamu safar. Kuna swala ya msafiri, msafiri akiwa amefunga, msafiri kuna ahkamu mbalimbali. Mbona unasema msafiri kafiri? Alafu wengine wabadilisha msafiri kakiri. Asili yake nyinyi mna maneno ya kishenzi, msafiri kafiri, msafiri hana dini. Waweza kojoa tu pale akatoa dhakari yake huku mwanamke anamuona, msafiri kafiri. Ndio maana yake. Eza kula chochote tu, msafiri kafiri bwana. Mambo ya dini tena safarini. Tusifikie huko, msafiri ana dini yake. Na Uislamu umetaja ahkamu za safar, na Uislamu ukatambua kwamba as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Kwa kuna mambo ukafanywa takhfif. Waweza swali swala ukaunganisha ukapunguza. Kama sisi wengine wasafiri, ukipiga dhuhur na alasiri yako, ile adhana ya alasiri wao wengine wakoroma tu. Wazi. Umerahisishiwa msafiri. Sasa unasemaje msafiri kafiri? Kwa safari zetu dini, maisha yetu ya hadhar dini, biashara zetu dini, ndoa zetu dini, vifo vyetu dini, maisha yetu yote yabaki kuwa dini. Mtoto wetu majumbani, tutaharishe majumba na uchafu wa ma TV na matamthilia ambayo ndio yameharibu dini za watu. Au mnasemaje? Si nilitoa challenge miaka mingi, atokee mtu mwenye akili kuliko watu wote Tanzania, alafu antajie maslahi ya ma TV haya na ma channels na madhara, alafu tuone yape mengi. Mpaka leo sijapata mtu. Hawajua taarifa habari, yani taja jingine, taja. Nenda. Taarifa habari nyingine. Tumefeli katika maisha. Yani wakati mwingine watamani ushauri pia basi wale wenye mamlaka. Hebu haya maeneo ya public ambayo mmelazimisha kimazingira kutuwekea ma TV na mambo fulani, hebu basi kuweni hata na programu nzuri. Mfano ndio sisi wengine hatuna uwezo wa kumwambia mtu kwenye basi zima TV yako bwana. Wewe omba tu bwana kidogo, wajua tumefunga hii na nini. Tusafiri tuomba dua, hebu tuondolee huu muziki basi. Sawa sasa, lakini utawekewa kingwendu au joti au majuto. Kitoka hapo utakiwa sinema ya ngumi. Hakuna kingine.
Kazi basi za mziki, au kama ndio hizo gari za kaskazini za Wakristo waweza kula kwaya wewe mpaka kuacha kwaya tu. Sasa basi hembu nyie TARURA nini, sio TARURA, TARURA watu wa barabara, hawa SUMATRA watu wa magari, hebu ingilieni kati basi, kama vile mnavyodhibiti bei, hebu semeni basi haya na TV sawa maeka labda kwa sababu ya wasafiri, hebu wekeni program basi zenye tija, alau pale ukikaa unaona namna ya kufuga kuku. Na mimi tu washauri, unajua nyinyi mmesoma sana, wengine labda degree, lakini maarifa vizuri hamna. Sisi tutakotuwasaidia, unajua sisi tunasoma dini, wengine tuna akili kuliko nyinyi. Msimkaona tu watu wana kanzu. Sio kwa jua sema darueshi. Hebu wekeni vitu vitawasaidia watu. Hivi hizi ngumi na sinema ya Van Damme yawasaidia nini watu masaa yote? Hawa waimbaji wanasaidia nini hii jamii ilikuwepo kwenye gari? Yaani inapata tija gani? Kuna watoto, kuna kadha. Wallahi haya mambo sisi yanatusibu wakati mwingine yaumiza, lakini utafanyaje ndio jamii. Na siku nimepanda gari moja bwana, mtu mmoja imba nyimbo matusi kabisa. Baadaye nimekuja kujua kwamba ni Diamond. Kwa ile ilivyoimbwa ile nyimbo pale matusi pana na kina mama watazamana. Mimi pale pale nikafikisha ujumbe, nikamwambia ndio maendeleo hayo. Umeona kama mama hii nyimbo huwezi kusikiliza na mtoto wako akiwepo. Sijui kijiti mapajani, sijui nini kimechafua. Yaani kuna nyimbo fulani hivi. Kijiti sio nini kijiti, lakini kijiti akusudia dhakari. Yaani ukisema nini maana kijiti pale ni dhakari. Yaani unaona kabisa haya matusi kwa wale wakina mama, unaona haya. Lakini ndo kijana kule ndo kama madereva wenyewe washakula skanka na nini, madereva wavutaji bangi na mirungi ndo kaiwachilia, na maana yake ule mdundo. Kama mmeona kama mama wewe huwezi kusikiliza mbele ya mwanao. Sasa BASATA imepitisha hiyo. Tena watu hao ndo wanapewa tunzo. Wanapewa tunzo za mwimbaji bora, tunzo za filamu nzuri, tunzo za nini? Watu wanapewa. Sasa ndio tuwashauri basi, hamweki hata program za kufuga kuku. Au kama ni mambo ya mazingira, kupanda miti, faida ya kupanda miti. Lakini vitu kama hivi. Au kama ni mambo ya baharini, namna ya kufuga mwani na kupata maendeleo, uvuvi halali, athari za uvuvi labda uharamu wa mabomu, utupa. Mwekeni hizi program kwenye ya magari. Pelekeni hizi Sumatra bwana, si hizi flash, ekeni vitu hivi. Ekeni basi program hata za uzalendo. Ha? Ekeni labda mambo ya kijeshi kwamba kijana mkakamavu atakuwa ujue hivi, ujue hivi, ufanye mazoezi. Ekeni ni vitu ambavyo mtu anaweza akapatoka pale akapata faida. Msituwekee Qur'ani, msituwekee dini, kwa sababu hamna dini. Si nchi haina dini. Basi hebu vitu ambavyo mtu anaweza kupata faida. Kuna program za kujifundisha kuandika na kusoma watoto wadogo. Lakini leo ndugu zetu watoto wetu wameletewa makatuni. Wote wamekuwa tahira. Sasa vile vikatuni ni vitahira. Kwa watoto wamekuwa mazuzu tena. Vile vikatuni kama kimeruka tena. Kimeingia bwana mtoto naye mara aize, bwana mtoto naye ayumba, tunaleta plate. Tutakuwa na watoto wengi akili taakhiri ndio sema baadaye. Tutakuja kuona nyinyi. Na ndio maana tazameni watoto wanaohifadhi Qur'an namna walivyokuwa na akili. Ndio anakwenda kuhifadhi Qur'an akija arukishwa darasa. Mimi shule moja mwanangu tu karukishwa darasa, pia niletewa barua sikujua, karukishwa darasa mbwana akili kapelekwa darasa mbele. Huyu sio mtoto wa vikatuni, afi nyumbani kuna katuni. Kwangu hakuna TV. Watazami katuni. Wala siwezi kuwa na hela nikamnunulia mtoto simu kubwa, sijui iPad, sijui tablet nimpe mwanangu. Akae pale ataka katuni. Kama ziko program wekea mtoto asikilize Qur'ani, ajifundishe hadithi, leo hadithi 10 leo isikilize innamal a'malu binniyati mpaka kuhifadhi jioni. Aweza akasikiliza akakariri akahifadhi. Leo hii qul huwallahu ikae kesho kama mna uwezo wa kununua vitu, lakini program zitawasaidia watu ili watu warudi katika dini. Nimeshasema sana bwana. Sema sana. Nitawachosha hasa Dar es Salaam na kwenda mbali wengine. Nitachoka. Lakini kikubwa takiwa turudi katika dini. Maisha yetu yote sawa sawa bwana.
Tuishie hapo. Tuishie hapo. Ustadh aliniambia bwana leo inaweza muda usitoshe uendelee kesho. Kesho sitaki kuendelea, ndio maana naishia hapa hapa. Sababu sima tunazungumza tu kila tukipata wakati. Na mambo mengi. Kurudi katika dini, kuisoma dini na kujua vitimbi vya maadui, hapo hiyo ni mada nyingine. Na afkarul hadama za ilhadi huko hatujaingia. Mbona ndo tuna wapagani wengi kabisa. Si ndio? Tunatazama mpira fana kusanya swala zote jioni. Adhana dhaadhiniwa wao wako stadium watazama Yanga na Simba. Mtu akosa jamaa. Watu wameswali jamaa vitani, wao watazama mpira tu ngozi tu. Alafu Waislamu hao watakao ushindi. Na wanaodhamini watu wale ni Waislamu. Alafu akiwafuturisha mkialikwa masheikh hata msemi kwa madonge tu. Lakini watu wamesababisha hawana unyonge kwa Waislamu. Haiwezekani adhana idharauliwe kwa sababu ya mpira. Haiwezekani misikiti idharauliwe na jamaa kwa sababu ya mpira. Na tumefikia hapo. Na klabu kubwa Yanga, Simba, Azam zote wadhamini wake na watu wake viongozi wa Islam. Au sio? Hii nao ni jambo jingine linahitaji muda, wachezaji mpira walioajiriwa, uhuni, ushenzi, marasta, makadha, wanaocheza mpira, wanatazama mpira, makamari, kubeti. Simba fulani nini jezi zao zina kubeti, Yanga wanabeti, makamari wanatangaza makamari. Haya yote watu wameacha dini. Ni mambo mengi na yanaweza kufika kesho. Lakini watu wanaona hizo, au sio? Mtu anaswali huku ni na beti nini, beti wewe si imeandikwaje beti nini? Haya fulana yake ya. Alafu wengine ndio akiwa anafua mkuta kaigeuza. Sasa kama mtu unamjua acha ubahamu. Swali tu hivyo hivyo, geuza ndo nini? Sio ujinga, hiyo utakuwa uivue. Yaani unazuga yani. Yaani ile nadharia ya dini msikitini kwamba hapa ndio unamuogopa Allah, umegeuza fulana. Ukitoka uirudisha. Na Sport Pesa, ukitoka nje urudisha Sport Pesa, watangaza kamari. Kwa msikitini kidogo ndio umeona haya. Turudini katika dini, turudini katika nini? Dini. Vinginevyo tutabakia kuwa ni madhalimu. Naktafi bihadha, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Hamjachoka?